Hisi zingine. Tukiachana habari hiyo, tunaambiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harryson Mwakyembe ametoa baraka kwa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini yani RITA ya kufuta bodi za wadhamini zipatazo 500 ambazo katika zoezi la ukaguzi, uchambuzi na uhakiki zilibainika kuwa ni mfu.
Waziri Mwakyembe ametoa ruhusa hiyo baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa uhakiki wa bodi za wadhamini na taasisi zilizosajiliwa chini ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, ambapo takriban bodi 1544 kati ya bodi 5262 zilizokuwa zimesajiliwa zilijibu taarifa ya tangazo la kusudio la kufuta bodi za wadhamini, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya kufanya uchambuzi na uhakiki wa taarifa za bodi ya wadhamini zilizopo kwenye kanzidata za RITA na kuingiza taarifa sahihi za bodi za wadhamini. Katika taarifa hiyo, bodi 500 zimebainika kuwa mfu na upande wa taasisi zipatazo 200 nazo zimebainika kutofanya kazi na nyingine kubadilisha majina bila kuitaarifu RITA, ikiwa ni kinyume cha taratibu, ambapo katika tangazo la kusudio la kufutwa ni taasisi 20 tu zilizojibu wakati 180 hazikujibu.
Na bodi kama 500 hivi hazionyeshi uhai, mmeamua kuzifanyia tangazo la kusudio kuzifuta. Fanyeni haraka, zifuteni tu, ninawaunga mkono. Na vile vile kuna hizi zingine 200 mlizokuwa mmetangaza mwanzoni, sikia 20 ndio zimejionyesha, zingine 180 bado. Hata vile vile hizo kusudio lifanyike kwa mujibu wa sheria, zifuteni. Kama walikuwa hawana taarifa, basi baadaye tutawafikiria upya.
Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa RITA Amy Hudson amesema zoezi la kuweka taarifa kwenye kanzidata linaendelea, ambapo tangazo la kusudio la kuzifuta bodi mfu lipo tayari kuanza kutangazwa, na hapa anaelezea changamoto walizokutana nazo katika zoezi hilo.
Baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo katika zoezi la ukaguzi wa ofisi na bodi za wadhamini. Imebainika kuwa taasisi na asasi zinamiliki mali bila kuwa na usajili wa bodi za wadhamini, kinyume na sheria. Muda wa kutembelea na kukagua bodi za wadhamini ulikuwa ni mdogo, hivyo hatukuweza kuzifikia asasi zote.
Dorcas Raimus Mtenga, Channel 10.
Na asante sana kwa kuendelea kutazama Kilicho Bora Kabisa, na nikukumbushe kuwa